Maskini Mati aisee, hivi hiki kinywaji ambacho anaenda kukinywa Mati, ndani yake humo tukumbuke kwamba kuna sumu ambayo imeweza kuwekwa, na hii yote ni kutokana tu na manyanya, yani anagombaniwa sana. Da, Mati ataweza kupona kweli? Maana humo ndani kuna sumu, na pindi tu anapokunywa hicho kinywaji basi makubwa anaweza kumkuta, na tunaona ataweza kupoteza fahamu, na ghafla akuchukua hata muda akapoteza fahamu, na haraka sana akachukua majukumu ya kuweza kumpeleka hospitali, na wanapofika hospitali moja kwa moja anamtoa haraka sana katika bajaji hiyo kumwaisha hospitali, ili mradi tu kwenda kuokoa uhai wake pamoja na mtoto. Daktari anapomuona anajua kabisa huyo itakuwa ni hali ngumu, na mapovu mdomoni anatoka, yani kumaanisha kwamba kuna asilimia chache sana za kuweza kupona. Wanaambiwa wasubirini hapa hapa. Nipende kukwambia tu kwamba kama ndo mara yako ya kwanza unaanza kutufuatilia Movie 255, basi nipende kukuambia kwamba haujachelewa. Hakikisha una subscribe, gusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uzidi kujiunga na familia hii kubwa. Lakini hawa bwana, kilanga kitakuwa kimewaisha na watakuwa na cha kusema ni nani ambaye amemwekea sumu Mati, kwa sababu tukumbuke mtego wa kwanza chakula uliweza kumwepuka Mati. Mtego huu wa sasa hivi umefeli. Baba mchungaji huko nyumbani akiwa pamoja na huyu dada sasa, akiwa amemsikia kwamba kuna nyimbo alikuwa anaimba akaipenda sana, lakini upande wa pili tunamuona Kipepeo akiwa anaongea na simu, anampokea mtu mmoja ambaye anaongea naye kwenye simu. Ni nani huyo? Basi mimi nipende kuambia, angalia mwanzo mpaka mwisho, utaweza kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea katika tamthilia yetu ya Dunia. Ase, mambo ni mazuri huko mbele, hakikisha unaangalia mwanzo mpaka mwisho. Ase, inasikitisha sana hii. Sasa akasikia hodi inagongwa, ni nani huyo anaenda kumgongea hodi? Lakini turudi nyuma tena kidogo, tunamwangalia Mati hapa.
Tuliokuwa single tunateseka.
Ase, tunaweza kusema ni huzuni kubwa inatawala, maana Mati hicho kinywaji ambacho ameenda kukinywa ni kinywaji ambacho kina sumu ndani yake. Aise, wapenzi watazamaji, mimi niwaambie Mati atapona ama la? Hebu niambie hapo kwenye komenti yako, Mati atapona? Lakini pia mimi nikwambie kwamba niachie maoni yako hapo kwenye komenti ili uweze kutoa mawili matatu. Lakini upande wa pili huku tunaona mgeni mwenyewe ndo huyu hapa. Sasa alikuwa amekuja kwa ajili ya G, lakini G anapomkosa huyu Kipepeo anaweza kumwambia kwamba mimi mwenyewe huduma naweza kukupatia. Sasa mwambia sawa, huduma ianze. Mwamba anajiandaa kabisa ili mipinduko iweze kujipa, na moja kwa moja anapotaka tu kuweza kumpalamia sasa huyu bidada Kipepeo. Kipepeo akiwa anachekacheka, lakini anamwambia we, hebu kwanza stop, hebu stop hapo hapo. Anamwambia mimi kwangu kwanza. Mwamba anashangaa why? Anamwambia kwanza kwangu mimi ni hela. Yani ukitaka huduma ziweze kuendelea basi hela kwanza na vitu vingine vitaendelea. Sasa huyu Kipepeo bwana, tunaona anamsaliti rafiki yake ambaye ni G. Yani G kwa sababu hayupo basi tamaa au tuweza kusema hali ya uchumi inampelekea kuweza kumsaliti rafiki yake, na huyu mwamba au mwanaume yeyote kwa Kipepeo inakuwa ni ngumu kuweza kuchomoa kutokana na uzuri wake. Sasa namwambia toa hela. Mwamba hela ambayo anaitoa inachekesha kusema ukweli. Anatoa hela ambayo ni ndogo kinoma kwa usawa huu. Kimpa mwanamke 5,000 anakaa vile unamdharau. Maana show au mipinduko ambayo inaenda kujipa, afu nampa mwanamke 5,000 anasema sasa mimi nitapeleka wapi? Anamwambia hebu ongeza ongeza bwana, kama ukishindwa basi mimi utakuwa umenikosa. Lakini Kipepeo ni kama anataka au hataki, yani sitaki nataka. Huko mwamba anasema basi mimi nitakuwa nimefeli mimi. Kipepeo anakuwa na jinsi, anabaki anamwangalia. Sasa huko akiwa mchezo anautaka lakini hela anaona ni ndogo. Anasema basi kama ndio hivyo umeshindwa mechi, basi chukua hela yako na uweze kuondoka. Lakini mwamba anapochukua hela yake na anapotaka kuondoka, Kipepeo amwambia wewe, hebu subiri kwanza, unaenda wapi? Unaenda wapi sasa? Hebu ongeza ongeza basi hata 5,000 basi.
ili mambo yaweze kuwa mazuri na mipinduko ijipe. Mwamba anasema ndo maneno bwana na nilokuwa nayataka. Basi Kipepeo atafanyaje? Hela anaitaka hivyo hivyo. Akawa amepewa 10,000 ili mipinduko ijipe, na akapewa simu ili mradi aweze kutoa namba yake ya simu na aweze kutumiwa hela. Baada ya hapo Mwamba anaweza kukamilisha kwa njia ya Airtel, anakamilisha chapu tu na mipinduko inaweza kujipa hapo. Da, ese. Upande wa pili tunamuona huyu ni mwanadada Vai akiwa anapata moja mbili, akiwa anapata kuku kwa mlija, yani moja moto moja baridi, akiwa anakonga moyo wake, maana Manyanya kule anamchanganya. Huyu sasa akawa amemwona Vai kwa mbali, akaamua asogee sasa aanze kumwagia masifa yake. Akaanza kusema se, huyu ni mwanamke wa tofauti sana na ni vigumu sana mwanaume yote kuweza kukuingia. Se, mwanaume wako anaenjoy sana. Akasema hivi wewe vipi? Kwani kinachokuleta mpaka hapo unakuja kunaanza kuniambia vipi? Hebu sema shida yako nini? Mwamba anza kumwambia mwanaume wako anaenjoy sana. Yaani ese, wewe ni mwanamke ambaye uko serious, yani mwanaume yote ambaye atakuona ese ni lazima tu atakufuata. Kusema kweli una enjoy sana. Yani mwanaume ambaye yuko na wewe ana enjoy kinoma yani, na anapata vitu vizuri sana, maana wewe ni mtoto mkali sana. Basi akamwagia sifa zake pale na kuzidi kumsifia mwanaume mwenzie, lakini hilo jambo lilikuwa linamuumiza sana Vai, na akawa anaona huyu kama vile hajakamilika. Unamsifiaje mwanaume mwenzako wakati unaongea na mimi hapa eh? Mama anacheka cheka wakati Vai akamwambia wewe hapa anayekujibu ni mimi au ni wewe mwanaume eh? Si unaongea na mimi hapa, hebu kuwa serious basi eh? Hapa unaongea na mimi afu unaanza kumtaja taja mwanaume. Unadhani kila mtu anamilikiwa na mwanaume? Basi Vai alipaniki kinoma yani, akawa amepaniki na akamwambia Mwamba akakubali. Basi akasema yaishe basi, yaishe. Akasema ese, hapa sasa ndo naona uzuri wako. Tokea nipo kule nilikuwa nakuangalia, lakini nilivyokusogelea hapa uzuri wako nimeuona. Basi Vai akaweza kuingia katika mtego, akawa anachekelea kabisa, akawa anafurahi yale maneno ambayo anapewa na zile sifa. Tukumbuke kwamba mwanamke yoyote anapenda kusifiwa. Unapomsifia mwanamke yoyote, basi kwenye huo mtego basi wanakuwa ni vigumu sana kuweza kuchomoka. Na kwa upande wa Vai basi tunaweza kuona kwamba unakuwa ni mtego ambao anashindwa kuepuka, maana Mwamba ni anamwagia sifa za hatari. Yani mwanamke yote ambaye angemwagiwa sifa hizi kiukweli asingeweza kuchomoka. Basi Mwamba anaweza kumwagia sifa na kumwambia hakika wewe ni mzuri. Sasa anamwambia asante sana, unaweza ukaenda basi, asante sana. Sasa unaweza ukaenda, shukrani sana. Lakini Mwamba anamwambia kwamba mimi naitwa Mr. Akamtajia jina lake pale, na Vai naye akamwambia mimi naitwa Violet. Akamwambia wow, na jina zuri sana. Akamwambia basi naomba namba yako kama utojali. Akamwambia namba tena? Akamwambia ya namba, naomba namba yako, naomba namba yako tuweze kuchekiana, lakini kama ikitokea nikusumbua kitu ni kimoja tu, wewe una block no namba yangu na mambo yanaendelea. Basi Vai bila hiana akawa anamsikiliza Mwamba. Mwamba akatoa simu ili mradi tuweze kuchukua namba ya mwanadada Vai huyo. Sasa Vai anafanya haya yote kutokana tu na Manyanya kutomjali kwa kipindi hiki, na amekaa hapa hajui kwamba mwanamke mdogo ameshaweza kupatwa na jambo kule na yuko hospitali. Sasa tukumbuke kwamba rafiki wa Vai ndo aliyesema kwamba atamfanyia kitu kibaya huyu Matilda. Sasa huko hospitali bwana, tunamuona Manyanya akiwa amekuja hospitali, lakini daktari anamwambia mimi hii taarifa sikutaka kumpa mtu yoyote zaidi yako wewe, na nikasubiri jana usiku nilikutafuta, lakini ilikuwa ni ngumu sana kuweza kukupata. Sasa maswali ni mengi ambayo tunajiuliza. Je, daktari anataka mwambie nini Manyanya? Maana Manyanya ameshafika hapo na anataka asikilize. Je, Mati ameweza kutoka salama, wameweza kupona ama la? Sasa inasikitisha sana hii. Lakini daktari anamwambia kwamba tumegundua katika mwili wake Matilda kuna sumu kali sana, na Moja kwa moja Manyanya anaweza kusikitika na anaweza kuinamisha kichwa chini baada ya kusikia kwamba kuna kitu ameweza kukila au kunywa, lakini bila kujua kwamba ni juisi ile ambayo amekunywa. Manyanya yeye alikuwa hajui chochote, lakini hao ambao ametoka nao basi ndo chanzo mpaka kupelekea Mati kuweza kuwa katika hali hii kwa sasa. Ni kitu gani ambacho kinaenda kujili kwa Mati aise? Inasikitisha sana hii. Basi anaweza kusema kwamba tumejitahidi kadiri ya uwezo wetu kuweza kuokoa maisha ya mama na mtoto, lakini kwanza tuliweza kuhakikisha kwamba maisha ya mtoto tunayaokoa, lakini tukapambana kadiri ya uwezo wetu kwa hali na mali, lakini tukaweza kumpoteza mtoto, tukashindwa. Anapigwa na kitu kizito, maumivu mazito ndani ya moyo, Manyanya yanampata, maana anaona kama hii ni mkosi, yani anaona kama hii kwake ni kitu ambacho alikuwa hategemei kuweza kukipata. Macho yanamtoka Manyanya baada ya kuweza kusema kwamba mtoto, kuambiwa mtoto tumeweza kumkosa, lakini pia tukajitahidi kuweza kuokoa maisha ya mama, ili mradi tu yule mtoto aliyoko tumboni basi tuweze kumtoa na tuokoe maisha yake. Lakini tukajitahidi kadiri ya uwezo wetu, kwa uwezo wetu wote na umaridadi wetu wote, ili mradi tu tuweze kuhakikisha kwamba mama anabaki salama. Lakini tuweza kusema kwamba mambo yakaenda ndivyo sivyo, tumeweza kumpoteza Mati. Aisee, inasikitisha sana hii, inahuzunisha sana. Mati ameweza kufariki, Mati ameweza kuondoka, Mati ameweza kutuacha, Mati ameondoka. Manyanya hataweza kustahimili haya ambayo yataweza kutokea kwa sasa, yani kipindi hiki hataweza kukistahimili kwa sasa. Aisee, inasikitisha sana. Hao ambao vilanga viliwaingia na kuweza kumpeleka Mati, angejua tu Mati angebaki hata nyumbani. Basi hii inakuwa ni huzuni kwa Manyanya. Umeonaje kazi hii? Niachie maoni yako hapo, nikupende kuambia bye bye. Tukutane tena next time. Bye.